Ule nikwambia kama mwanangu, huu ndo msiri wangu, familia mwanangu Kitete. Familia yangu sana muda mrefu. Huyu bwana ndo ule mchumba. Nikwambiaga na mchumba na mahusiano naye.
Na
Kadogodogo mtu wa chuo. Kwa hiyo nikitoka chuo muda huyu bwana ndo familia yangu kabisa.
asante. Na mimi nakufahamu pia.
Huyu mwanangu kinoma, yani nikwambia kinoma ni kwamba issue zangu zote, msiri si nini, issue zangu zote kipindi kile mambo ya chuo nini, ile nimepata matatizo Dodoma, huyu ndo alikuwa anahusika. Familia yangu kabisa.
Rafiki yako mpole.
Sana huyu. Huyu anaga shida. Msiri wangu familia yani.
Shem, Shem, umewasikia vizuri eh?
Nimewasikia vizuri shemeji yangu. Usijali. Huyu ni kuku wangu mwenyewe atarudi baadaye.
Haya, haya.
Mke wangu. Wife. Sana sana. Sasa wewe unampigia mke wangu wa nini tena?
Muda mrefu nilikuwa na mazungumzo naye ndio nimesema.
Sasa mazungumzo naye kivipi? Namaanisha mimi nakuja tunahadi tunaongea, wewe unakuwaje unaongea na mke wangu?
Wewe naku kumbe una mke.
Ngoja huyu unaongea huyu hamna, huyu bwana ni mtu ambaye tunatanianaga. Sema namweka tu sawa.
Huyu ana mke na ana watoto.
Wapi watoto nimewatoa wapi nanga? Watoto nimewatoa wapi?
Angalia kwanza la nyumbani.
La nyumbani lipi? Hebu njoo ndani mama tuongee. Sabla njoo tuongee ndani, huyu familia mimi.
Samahani, ndani kuongea nini?
Mngeongea kwa sababu huku sidhani kama anaweza kuongeleka na watoto.
Shemu si ana mke. Sasa tunaongea nini? Na una watoto, unataka nini zaidi?
Huyu bwana ni mtu wa utani unajua huyu. Mimi nimwambia ni mcheshi.
Utani gani nyoo kwenda huko?
Huyu dada sio muelewa. Mimi ningeongea naye huenda sasa hivi ningetengeneza connection hapa huku kuharibika huku kuna salama.